لو تضيق الأرض نسكن كل قلب التحية والسلام، انشروا أحلى الكلام، زينوا دنيا احترام بمحبة وابتسام، انشروا دين الأنام، هذا هو دين السلام.
Habari yako popote ulipo, nafikiri uko na afya njema, ni mzima kabisa, na tunafahamu mfungo wa Ramadhani unaendelea na leo tupo chungu cha tano. Ni mwezi kama mmoja umepita hatujaonana hapa kupitia SNS, sijafanya interview kama mwezi mzima hivi, lakini leo baada ya mwezi niko na ndugu zangu hawa, utawafahamu vizuri ni kina nani na tuweze kujua wanafanya nini. Unafahamu sasa hivi nyimbo za kaswida zimekuwa zinapendwa sana, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu wengi wamekuwa wakizisikiliza sana. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu hawa, hili ni kundi ambalo wanaimba nyimbo za kaswida. Nitaongea nao mengi, lakini pia utapata bahati ya kusikiliza nyimbo zao, wataimba live hapa. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na Salia.
Nakupa habari njema kipenzi, ewe mama, mwanao nipo salama, bado ningali na hema, misingi yako mama
Ninaidumisha vyema upole wako na huruma, nitauenzi daima. Misingi yako mama, ninaidumisha vyema upole wako na huruma.
Nanzi na upande wa kulia, brother, kwema kabisa, mambo yanaenda sawa.
Alhamdulillah. Kheri, alhamdulillah.
Ni mara ya kwanza pekee tunaongea kupitia SNS, labda mtazamaji angependa kujua na naongea na nani sasa hivi.
Mimi naitwa Said Musa Sultan, ndio jina langu la uzao, lakini jina maarufu natambulika kama Huraira.
Okay. Upande wa kushoto, dada yangu, kwema, unaitwa nani?
Kwema. Kwa majina naitwa Zainab Hamza Muhammad maarufu Zaikipini.
Pini. Sawa, niko na Zaiki Pini. Alafu mwisho dada yangu unaitwa nani?
Leila Muhammad Ramadhan, maarufu Like Glasses.
Okay. Sawa, kwa hiyo niko na ndugu zangu watatu, lakini naamini mpo wengi. Nimesikia mko wengi zaidi ya watatu. Mpo wangapi katika kundi lenu?
Takriban tuko watu 6, lakini pia huwa tuna timu ya ufanyaji, kwa maana kwamba tuna timu ya watu wa vyombo, tuna timu ya waimbaji, tuna timu ya, yani tuna timu kubwa kiasi takriban kama watu 20 hivi.
Okay. Hawa bwana wana makubwa wanafanya, wanaimba kaswida, lakini kidogo wamepiga hatua kwa sababu wana vyombo, yani wapigaji wa live band. Kwa hiyo ukipata bahati ya kwenda kuangalia show zao utaelewa kile ambacho nakwambia. So kundi lenu linaitwaje?
Kundi linaitwa Hurairahclassic Tanzania.
Okay. Na lina memba 20 umesema.
Members wa Hurairahclassic kama lebo ni watu 6. Yes, lakini tuna katika timu yetu nimekwambia tuna watu wa vyombo, tuna makameramani, tuna wasimamizi. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo tunafika kiasi watu 20.
Okay. Nafahamu kwenye kuanzisha kundi au pengine lebo ya muziki labda au masuala ya kaswida, kuna sababu ilipelekea pengine kuanza kwa kitu fulani. Nataka nijue kundi lenu lilianza lini na ilikuwaje pengine mkalianzisha?
Kundi letu limeanza kitambo kidogo, lakini rasmi tuna kama miaka 4 toka tulianzishe rasmi. Lakini pia sababu ya kufanya kwanza kuunganisha nguvu za pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaweza kusikilizwa na jamii. Unajua awali kasida zetu zilikuwa zina yani mifumo yake ilikuwa sio rafiki kufikika sana kwenye jamii, kwa sababu ilikuwa kasida unaweza kukuta ina dakika 10, 15, lakini pia mandhari ya video zetu, utengenezwaji wa audio zetu zilikuwa Haziko rafiki kwa kila mtu kusikiliza, kwa maana awe Muislamu asiwe Muislamu, awe mkubwa awe mdogo, aweze kusikiliza. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kukusanya nguvu zetu kwa pamoja ili tuweze kuyafikia malengo hayo. Kwanza kuifikia jamii, na ndio sehemu kubwa ambayo sisi tumeitarget, kwa sababu unapoielewesha jamii ndio unaweza kufika kwa watu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa sababu kubwa, kuhakikisha kwamba tunafika kwenye jamii, lakini pia kuhakikisha kasida zetu zinasogea ili kesho na kesho kutwa tuweze kuwa kwenye levels za kina Maher Zain, kina Mesut Kurtis, kina Humud Al-Khudhair, yani tuweze kutajwa kama wanavyotajwa wao.
Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini wa kuzidi yako thamani, hatokei abadan. Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini zidi yako thamani, hatokei abadan.
Zai Kipini, wewe ulijiunga na hili kundi lini?
Mimi nimejiunga na Hurairah Classic na mwaka wa 3 sasa hivi.
Okay.
Yes.
Dadangu hapo wewe ulijiunga lini?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Sawa. Kaswida, kuna baadhi ya watu wanaochukulia tofauti muziki huu, lakini kuna wengine wanachukulia pia chanya. Kwa upande wako wakati unajiunga na kundi hili, nataka nielewe watu wa karibu walichukuliaje hiyo, familia pia ya kwako ilichukuliaje?
Alhamdulillah, mi wakati najiunga kwenye tasnia ya kaswida, kwanza mi wazazi wangu ni wa mambo ya kaswida. Kama mama yangu mimi ni msomaji kaswida, naye pia ni mpiga dufu wa madrasa, lakini pia baba yangu vile vile sio msomaji kaswida ila ni shabiki.
Okay.
So kwa upande wangu mimi wazazi watu wangu wa karibu walinisupport.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako watu wa karibu, pengine familia ilichukuliaje baada ya wewe kujiunga na kundi hili?
Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu yani walikuwa wanasema kwamba huwezi ukachanganya masomo na kasda, lakini kwa sababu mwenyewe nilikuwa na nia mpaka wakaja wakanielewa. Namshukuru Allah na pia kwa sababu
Unasoma wapi?
nasoma chuo TPSC.
Zai, unasoma?
Hapana.
Okay. Sawa.
Sisomi.
Na before kujiunga na kundi hili, ulianza kuimba kaswida lini? Maana wengine wanaanzia madrasa wakiwa wadogo kabisa, wengine wanaanzia ukubwani. Kwako ilikuwaje?
Of course sisi waimbaji kaswida, yani stori zetu ni zile zile. Nimeanza kusoma nini kaswida kuanzia nipo madrasa mdogo, ya nipo madrasa nimeanza kusoma, nikaja secondary wakawa naimba siku za graduation hivi ya ni
Okay. Wewe ni wale watu ambao kipindi mnasoma kaswida katika maonyesho yale mnatunzwa sana, yani zile hela za wasikilizaji.
kabisa.
Kwa upande wako ilikuwaje wakati unasoma kipindi hicho unakuwa eh?
Nilianza kuimba tangu madrasa nilipokuwa mdogo. Nilianza tangu madrasa. Nilianzia Tanga ndo nikaja nikahamia Dar.
Kwa hiyo kwenu ni Tanga.
Kwetu ni Tanga.
Sawa, ndugu yangu. Bwana, ni watu ambao wakati wanasoma kaswida walikuwa kila sana hela za watu, wanatunzwa kweli kweli yani. Sawa. Kuwapata nataka nijue kiongozi wa kundi hili ni nani?
Kiongozi mkuu ni mimi.
Okay.
Lakini pia ninao wenzangu ambao tunashirikiana katika kuliendesha gurudumu hili.
Au sio? Sawa. Kuwapata memba hao watano, maana wewe ndio wa sita, si ndio kuchanganya? Hao watano, mchakato ulikuwaje? Kwa sababu unajua kwenye kila sehemu labda kuwapata watu lazima kuwa na taratibu za kuwapata watu husika. Ilikuwaje?
Ya kwanza haikuwa kazi rahisi kwa sababu kila mmoja unajua anakuwa na sababu zake, lakini pia ana mipangilio yake, na ilichukua time kidogo mpaka tukawa sasa tumeungana kwa ajili ya kundi la awali. Nilikuwa niko mwenyewe na nikiwa support pia baadhi ya watu hata ambao wako saa hizi kwenye crew yetu. Kwa hiyo ilichukua time, lakini pia mimi mwenyewe nina vigezo vya mtu kushirikiana naye.
Kwa maana hiyo vigezo vyangu ikiwa viliwafikia na vikapita, basi alhamdulillah tukawa tuko pamoja.
Hapa naona tuko watatu, uko wewe peke yako ukiwa kama mwanaume na wanawake wawili. Tupo sita katika kundi. Mgawanyo wa jenda ukoje? Wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Wanaume watatu, wanawake watatu. Yes.
Na nafasi kwa memba wengine ikoje kama mtu anatamani kujiunga na kundi hili?
Sisi unafuata utaratibu na pia pasi na kufuata utaratibu, kwanza tukuridhie. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa kwenye grupu hii hakusota kwanza takriban mwaka miaka miwili ndio mpaka tukuridhie. Kwa hiyo wote unaoona inawezekana tulifahamiana miaka mitatu nyuma, minne, na mtu anapenda anakuja anafuatilia mpaka ilipofika sasa kipindi haya basi wewe tumekuridhia utoke. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa ambayo ukihitaji kuwa na mimi unabidi usote kwanza
Yako ni nani sijamuona ardhini yako thamani zaidi yako ni nani ona ardhini hatokea. Umejaa hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Umejawa na hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Aliye na kubwa thamani akhira na duniani ni mama ya ikhwani, weka haya akilini.
ili uje kuwa.
Zai, umepigilia msumari hiyo. Haikuwa rahisi kujiunga na kundi hili eh?
Sio rahisi.
Hebu tuambie mchakato ulikuwaje kwa upande wako?
Of course mimi kwa upande wangu Huraira nilikuwa namfuatilia mno kipindi ambacho nimemaliza form 4 2017. Sasa alikuwa akitoa kazi zake, mimi na kuwa na download, nachukua clip hivi naimba then na post. Kuna kipindi nikawa namwambia dada yangu mimi napenda niimbe na Huraira. Nampenda sana kwa sababu akitoa kazi yake mimi wa kwanza kuposti kusupport. Sasa nikawa nachukua clip namtumia dada yangu, dada yangu anasema ngoja basi nimtumie Huraira. Ilienda ilifika muda kidogo, kuna siku dadangu akanitafuta akaniambia Zai, Huraira akaniambia uende kuna mazoezi ambao kuna Baitul Halali ya kwanza ilikuwa ni Golden Dinner tulifanya pale Lamada. Akaniambia inabidi uende, Huraira akakuita uende uka back vocal. Yeah. Mimi nikafurahi hiyo back vocal, lakini nilifurahi. Nikakubali, nikamwambia sawa. Siku ya kwanza ndo akanileta hapa kwenye mazoezi, yes. Tukaanza mmoja mmoja akawa anaimba asikilizwe anavoimba, yes. Ndo hapo nilipoanza.
Okay. Kwa upande wako ndugu yangu wa Tanga, wewe ilikuwaje kujiunga na kundi hili?
Mimi Huraira nilikuwa namfuatilia tangu nilipokuwa niko Tanga, lakini kukutana naye nilikuwa bado. Kwa hiyo yani ilikuwa kama bahati mimi kuja huku Dar. Nilipokuja Dar ndo ikawa na yani nafuatilia mtandaoni mpaka nikajua kama wanapatikanika wapi. Nikajua kama siku wanafanya mazoezi hapa kukaribia kwenye tamasha lao, nikawa naja hivyo hivyo. Kwa kuna tamasha naenda nao Tanga, naenda nao hivyo hivyo, lakini ni ngumu mpaka nikakuja kujiunga mwaka jana.
Wawaja mwenyewe.
Nilikuwa nakuja wewe usikate tamaa hivyo hivyo.
Alikuwa aja, sawa. Kundi lenu limeanza muda na nikiona mmesimama, mazoezi yanafanyika na mnapiga kaswida zenu kisasa zaidi, vyombo, mko na live band. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakizungumza tofauti kuhusu kaswida, wakisema huu ni mziki una vyombo, pengine kaswida ni haramu, lakini kuna wengine wakisema ni nzuri na ina mafunzo, watu wakisikiliza wanapata imani. Nini kimewafanya mpaka leo mmesimama mupo, japokuwa kuna changamoto hizo za kuzungumzwa za kuvunja moyo? Nataka nielewe mlikuwa mnapokeaje hizo mpaka leo mmesimama na mnaendelea na jambo hili.
Changamoto hizo ni za kawaida, hasa kwenye upande wetu wa dini yetu, ni changamoto za kawaida, lakini pia hazikufanyi ukatishe kile ambacho wewe unakiwaza au unakiplani au unakifanya. Kwa hiyo kwetu sisi ikhtilafu za wanazuoni kwenye dini yetu ndio wepesi kwa waumini. Yaani ikhtilafu za wanazuoni ndio wepesi kwa waumini. Kwa maana hiyo waumini wanachagua tu, mimi niko upande huo, nitafuata. Kama mtu anaswali anafunga hapa, mimi siwezi, nafuata imamu huyu, mimi nitaachia. Mwingine anasema siachii, nitafunga. Kwa hiyo hizo ikhtilafu ni za kawaida, na hasa ukizingatia kwenye maswala makubwa ambayo tunaamini yanaweza kutupelekea tukaingia kwenye pepo ya Mungu, tunakhtalifiana. Kuna watu wanasema swala tano, kuna watu wanasema kwenye swala kuna wengine wanafunga, wengine hawafungi. Kuna wengine wanasoma kunuti, wengine hawasomi. Kwenye funga kuna wengine wanawahi, wengine wanachelewa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ikhtilafu zipo kwenye vitu ambavyo vinatupelekea peponi, sembuse hivi vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo sio ambazo zinatuvunja moyo. Sisi tunaamini tunafanya kwenye halal way ambayo sisi tunalingania watu kutoka kwenye mabaya kuacha na kuingia kwenye mazuri. Tunawaambia kuhusu pepo ya Mungu. Pepo ina 1 2 3 4 5, moto wake una 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tunaamini kupitia hili tuna radhi za Mungu, tuna baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo mengine inshallah.
ماني خايف ولاني واقف، أنا ماشي وقلبي شايف.
أنت حندي أدوى حندي حتى لو بسعد هو قسام واقف.
التحدي ادوى حندي
تيراريرارا تيرارارا تيراريرارا تيراريرارا تيرارارا تيراريرارا. Yes, I will be better because I make my intention. I resolve it and I planned it. I will finish what I started. I'm not afraid and I want to stand. Still I'm moving ahead. My heart is my God.
Nitazidi kupambana ili kesho niwe juu,
Nitamtanguliza na Mungu afungue mambo yangu.
Adhali pumzi ninayo na mshukuru Mungu, yataondoka yaliyo moyoni mwangu.
machungu
Nitazidi kupambana ili kesho niwe juu, nitamtanguliza na Mungu afungue mambo yangu.
Naelewa kuna changamoto kubwa ya uendeshaji, hasa kwa sababu najua watu wanakuja hapa wataimba, mtaingia studio, mtarekodi, mtafanya video, kuna gharama lazima ziwepo, mpo sita, mavazi, nini. Mnawezaje kumudu uendeshaji huo? Mnapata wapi pesa? Nataka nielewe kundi hili linaishi kwa namna gani?
Kundi hili kwanza linaishi kwa nguvu zetu moja, lakini pia linaendelea kukua kwa nguvu za wadau, japo hatuna wadhamini rasmi wa kundi letu kwa sababu tunajiongoza wenyewe, na hatulaumu kwa kuwa kasida zetu bado tunapambana nazo kuwaonyesha watu mwanga kwamba tunahitaji kitu fulani ili watu waweze kuja kuwekeza, na mwekezaji hawezi kuwekeza isipokuwa aone kuna profit mbele yake. Kwa hiyo sisi tuko wenyewe, lakini nguvu za wadau wetu. Mambo haya na gharama kama unavyosema, na hasa kwenye entertainment kuna gharama kubwa kubwa kubwa. Kuna gharama, watu wanavaa, watu wanarekodi, wanashuti, wana kuandaa kama hivyo event ni gharama kubwa. Mwaka jana tulileta mgeni kutoka Morocco, tulikuwa naye kwenye event yetu ya Arab Night mwaka jana. Mgeni peke yake alikosti nauli yake $3,000. Mgeni peke yake $3,000. Achilia mbali kuandaa event, achilia mbali mahitaji yenu, achilia mbali mahitaji yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina cost, lakini tunashukuru wadau wetu ambao wamekuwa wakitushika mikono ndondondo. Wanasema kuna usemi unasema yani mkomba komba sio mla ugali mkavu. Yani hata kama Jungu lina michuzi michuzi ukatoweza, sio sawa sawa na mtu anayekula ugali mkavu. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wetu, tunawashukuru wanaotusupport kwa hali na mali.
Mpaka sasa hivi tuna nyimbo ngapi? Labda kuna album imefanyika, nataka nielewe video na vitu kama hivyo.
Mpaka sasa tuna nyimbo nyingi na kila mmoja wetu anazo nyimbo zake, lakini pia tunazo nyimbo za crew na album ya crew tunayo moja ambayo tumeizindua 31 Disemba mwaka jana, inaitwa The Voice of Halal 2021. Kwa maana zile tracks ambazo tumezifanya kwa mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba ndizo ambazo ziko humo, takriban tracks 19 ambazo ndani yake kuna waimbaji wote ambao unawaona sasa wako chini ya Hurairahclassic, takriban watu 6, lakini pia tumeshirikiana na mwimbaji huyo kutoka Morocco anaitwa Ali Madidi ambaye yuko ndani yake, ameshiriki tracks kama 2 ndani ya hiyo The Voice of Halal. Tuna albamu moja na kila mmoja anazo kazi zake, anazo kazi ambazo ameshirikiana na watu wengine pia.
Naona nachokiona hapa ni kuwakuza pia waimbaji, kwa sababu kama wana kazi zao binafsi, wanashirikishwa na watu wengine, ni ukuaji. Ndugu zangu, kuna changamoto moja. Kuna wasanii wengi wanaimba hizi nyimbo za kidunia hizi Bongo Flava, wameanzia madrasa. Unaona, wanaanzia madrasa, wataimba madrasa pale, baadaye wakisha kuwa wanaama wanakuja katika nyimbo za kidunia. Kwa mfano tumeona Lava Lava ameimba sana madrasa, wakina Zuchu nani, wasanii wengi ambao wanaimba nyimbo za kuhanihani hizi. Kwa upande wenu, kwako Zai, hii ikoje? Isije ikatokea siku moja tukaona umetani, tunakusikia una collab na Zuchu, unawaambiaje Waislamu katika hilo? Au ushafikiria pengine?
Hapana, sijai kufikiria kuingia kwenye masuala. Yaani niache kaswida nende nikaimbe, na hapana, sijai kufikiria.
Okay.
Yeah.
Kwa uwezo wako naamini kwa sababu upo katika kundi hili una uwezo mzuri wa kuimba. Haija kutokea siku moja mtu akakushawishi, bwana hebu ingia kidogo huku, au msanii kukutafuta, au rafiki pengine kukushawishi hicho kitu?
Nishawahi kushawishiwa sana tu.
Na wasanii au watu wa karibu?
Wasanii wengine marafiki tu. Yeah.
Kwa wasanii labda ni nani na ilikuwaje, pengine aliona nini kwako hadi akasema hebu jaribu kufanya hicho kitu?
Taja hapo.
Hakuna shida kwa sababu ni masuala hapa tupo, ni issue ya kidini, si ndio? Kaswida ni jambo la Mwenyezi Mungu.
Ndio, tupo kwenye swala la dini, lakini hapo kumtaja.
Msanii wa kike wa kiume?
Wa kiume. Yeah.
Okay, alikuambia nini na alikuona wapi?
Alikuwa tu ana nyimbo yake ana record, akawa anaomba niingize vocal hivyo, yani ambia una sauti hivi na hivi. Mimi nika Hamna, hapana.
Nani? Tuambie tu, hamna shida.
Hapana. Hapana.
Okay, sawa. Wewe kwa upande wako hiyo imeshakuja?
Mi nilishawishiwa nisome chuo cha music. Lakini kwa sababu napenda kasda, tangu niko madrasa nilikuwa napenda kasda, nilikuwa napenda. Kwa hiyo siwezi kushawishika kwa vyovyote vile kuingia katika Bongo Flava. Siwezi.
Nakupa habari njema kipenzi, ewe mama, mwanao nipo salama, bado ningali na hema. Nakupa habari njema kipenzi, ewe mama, mwanao nipo salama, bado ningali na hema.
Nakupa habari njema kipenzi, ewe mama, mwanao nipo salama, bado ningali na hema. Nakupa habari njema kipenzi, ewe mama, mwanao nipo salama, bado ningali na hema.
Misingi yako mama ninaidumisha vyema, pole wako na huruma nitauenzi daima. Misingi yako mama ninaidumisha vyema, pole wako na
Kwa hawa wasanii ambao unawasikiliza wa nyimbo za kidunia hawa, ni nani ambaye ukimsikiliza sauti yake unatamani pengine arudi kwenye kaswida na unasema kwa nini anaimba Bongo Flava? Kwa sababu akiimba huko atafanya poa sana.
Mimi Zuchu. Yeah.
Kwa hiyo toni yake ukisikiliza unaona kabisa inafaa ipige vitu hivi.
Kabisa, yani inafaa sa.
Kwa upande amesema Zuchu ni, of course najua pia unauelewa uwezo wa Zuchu. Ukimsikiliza Zuchu kuna nafasi ya msanii wa Bongo Flava kuja kuimba na nyinyi nyimbo yenye maudhui ya kikaswida.
Yes, sisi tunafanya hilo, na wako pia watu ambao tushaimba nao ni wanamuziki wa Bongo Flava na vitu vingine, lakini sisi kama nilivyokuambia, kazi yetu ni kuhakikisha tunawalingania watu kutoka kwenye mambo mabaya kuja kwenye mambo mazuri, sio sisi kwenda kwenye mambo mabaya, hapana. Kwa maana hiyo sasa, itakapotokea mtu anahitaji kufanya kazi na sisi, kwa sababu ni kazi ya dini, tuko 100% kwa sababu tunaamini kila mmoja wetu anamtambua Mungu, yani kila mmoja wetu na anajua, yani hata kama ikiwa tu ni Muislamu, hata kama utafanya mambo yako, lakini utaamini tu kwamba ninachokifanya hakiko sahihi, lakini najua kuna siku moja nitamrudia Mungu wangu. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya kuwashawishi, na pia tunaishi nao wasanii wengi na tunaendelea kuwashawishi, lakini pia tunawa inspire kile ambacho sisi tunafanya. Sisi tunahitaji kesho na kesho kutwa tuwe na power, yani wakisimama waimbaji wa kasida wawe wana nguvu, na ndio maana tunafanya vitu vile, yani vitu ambavyo wanafanya wana kasida ni vitu vile vile ambavyo wanafanya watu wa mziki mingine, isipokuwa tu sisi tunafanya kwenye njia ya uhalal, ushanifahamu. Kwa maana hiyo tunawakaribisha pia waimbaji kuja kufanya kasida, kwa sababu wanafanya kwa ajili ya Mungu wao, na kesho na kesho kutwa ikiwa mathalan kina Zuchu, kina Diamond wanasikilizwa sana, wanatazamwa sana, kesho akiimba kuhusu Mungu, akiimba kuhusu swala, watu watasikiliza, watu watasikia na watajua kuwa yule tuko pamoja naye ni mwenzetu. Kesho na kesho kutwa atabadilika.
Zai amemtaja Zuchu, anatamani pengine angeimba kaswida. Wewe kwa upande wako, kwa wasanii ambao wanafanya hii muziki, unatamani nani ukisikia sauti yake kwamba huyu angetakiwa aje huku?
Wengi waimbaji wote wanaoimba music ambao ni Waislamu wote wana haki ya kuimba kasida, na waimbaji wote wanaoimba music kama hao kina Zuchu ni waimbaji wa kasida, sio? Ushanifahamu mwamba? Yaani kwenye dini yetu tunasema kila kinachozaliwa kinazaliwa katika Uislamu, isipokuwa yule ambaye atabadilishwa, kama kubadilishwa sasa kuwa kwenye dini fulani, imani yetu inavyotutuma. Kwa maana hiyo pia tunaamini Zuchu nani nani wote ni waimbaji wa kasida, isipokuwa wamebadilishwa kuwa waimbaji wa music nyingine. Kwa maana hiyo itakapotokea akirudi anakuwa anarudi nyumbani, sio kugeni.
Una waimbaji watano na nimesema kuna changamoto ya waimbaji wa kaswida kubadilika baadaye. Mtu anakuta da anashawishiwa, bwana kuna hela huku njoo nini, anabadilika anaweza kuimba Bongo Flava. Umejipangaje kwa hao waimbaji wako watano kuwafanya pengine wasiende huko, kuwakumbusha kila siku? Naelewa kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuimba, ipo siku za wakakukimbia ukabaki na wawili tu. Umejipangaje katika hilo?
Kwanza hilo, kwanza sigeni hata likitokea moja, lakini pia sitarajii kuwa litatokea jambo hilo. Siwezi kusema kuwa hata mimi ninapokuwa nasema huwa naomba Mungu asinibadilishe. Unajua sisi tunaijua leo tu hapa, kesho unawezekana ukajikuta uko sehemu nyingine. Hata hao waliokuwa wema, kuna watu walikuwa wema wakafa wabaya, kuna watu walikuwa wabaya wakafa wazuri. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mungu atujalie tuzidi kubaki hapa hapa, moja. Lakini pili, tunahitaji kutafuta hayo maisha kupitia hapa. Yaani tunahitaji kutafuta hizo pesa kupitia kazi hii.
Kwa maana kwamba kesho na kesho kutwa akisimama mwimbaji wa kasida, basi watu wajue kuwa huyu ni artist. Lakini pia wale ambao wanashawishi watu kwenda kwenye muziki wakiamini kuwa sauti ya mtu inaweza ikamfanya akapata yani wakawa na maisha mengine mazuri, tunawakaribisha waje, ili wakija tuwaambie sasa kuwa sisi kwenye mziki wetu pia pesa ipo. Ushanifahamu eh? Muhimu watu waje wawekeze pesa hizo wanazozitafuta huko, wazitafute kwa Waislamu. Watu hapa tunafanya events pia, watu wanapenda kasida, watu wanawapenda waimbaji wa kasida, isipokuwa hatuna platform ya kuzitangaza zile kasida zetu. Leo naona kuna kile sijui music, kuna ma awards haya, umeona kuna mwimbaji wa kasida, kwa sababu hakuna platform ambayo inatutambulisha, ushanifahamu? Lakini ilikuwa na waimbaji wa kasida wakawekewa kategori yao, kwa sababu ni music kama music nyingine, ushanifahamu? Kwa sisi wakija tutawakaribisha ili tuweze kuwaambia ndugu zangu, sisi pia hapa tunazo pesa, waweke mipango ya watu. Umeona Maher Zain ni mwimbaji ambaye tunaamini ni anaimba kwa ajili ya Waislamu. Umeona watu waliofurika, umeona watu waliopokea. Kuna Waislamu, kuna ambao si Waislamu wanampenda Maher Zain. Kwa nini? Maher Zain kapata platform ya kumtangaza na watu wakamjua, wakasikiliza pia kasida zake. Si kwamba ni nzuri hivyo kushinda waimbaji wa hapa, hapana, ila anayo sehemu ya akifanya kitu kinakwenda. Yes.
Okay, sawa.
Madhali pumzi ninayo namshukuru Mungu, yataondoka machungu yaliyomo moyoni mwangu. Mani khaif ulani waqif, ana mashi وقلبي شايف. التحدي
أدوى عندي حتى لو بسعب وأقسام واقف.
Yes, I'll be better, I'll be better. Nothing can stop me. Yes, I'll be better, I'll be better. Nothing can stop me.
Yes, I'll be better, I'll be better. Nothing can stop me. Yes, I'll be better,
I'll be better. Nothing can stop me. أسير أحسن.
Bwana, niko na ndugu zangu hawa Hurairahclassic, naona wamezungumza mengi sana na umewasikiliza. Lengo ni kuipeleka kaswida mbele zaidi, kuwafikia watu wengi bado hawatambuliki. Naamini mziki wa kaswida Tanzania haujakuwa mkubwa kihivyo, waimbaji ni wa kuhesabu, umeona bado hawajafikia watu wengi sana. Kwa hiyo lengo la ndugu zangu hawa ni kuisukuma kaswida mbele zaidi. Changamoto katika shughuli hii kwa upande wako tangu umeanza kuimba kaswida kwenye kundi hili mpaka leo ni zipi kama zipo?
Changamoto mimi kwangu mie hakuna changamoto. Kipindi yani changamoto ambayo nilipata ni maneno tu, maneno hivi wa watu, uchonganishi ya hivyo bas, lakini hakuna changamoto nyingine yoyote.
Kwa upande wako ndugu yangu wewe, changamoto ambayo pengine tangu umejiunga hapa ni ipi ambayo pengine nani?
Changamoto labda ya kuwashawishi wazazi kwanza mpaka waelewe kama kaswida ni kitu gani. Maana watu wengi walikuwa na akili mtaani kwamba kaswida sio bidaa tu ni, lakini walikuwa hawajui kama kaswida ni kusudio, kitu gani ambacho unaimba, una lengo gani katika hiko. Kwa hiyo nahisi hiyo ndio changamoto ya kuelezea mpaka wakaelewa kwamba sawa, imba hivyo.
أسير أحسن ولا يمنعني شيء مدام راسي حي بسوي اللي علي. أسير أحسن بما إني نويت وعزمت خطي بكمل ما بدي، أصير أحسن ولا يمنعني شيء، مدام راسي حي بسوي اللي علي، أصير أحسن بما إني نويت وعزمت خطي بكمل ما
أصير أحسن، أصير أحسن.
Ndiyo nitaweza japo wanasema njia ni ngumu, maneno ya watu ni sumu, wala hayatoni gharimu.
بدي.
Changamoto za dunia hizo kwetu ni lazimu, anatujaribu rahimu, tupitapo njia ngumu. Ndiyo nitaweza japo wanasema njia ni ngumu, maneno ya watu ni sumu, wala hayatoni gharimu. Changamoto za dunia hizo kwetu ni lazimu, anatujaribu rahimu, tupitapo njia ngumu.
Ratiba za mazoezi zikoje? Nataka nijue ratiba zikoje na kipi kinakuja sasa kwenye kundi lenu.
Ratiba zetu sisi huwa tunafanya kila wiki, huwa tunakutana mara mbili au mara tatu, lakini tunapokuwa na event mbele au tunapokuwa na jambo lolote ambalo linatuhitaji tuwe busy na mazoezi, huwa tunafanya hivyo, kama wakati huu kuelekea kwenye sherehe za Eid. Kwa hiyo huwa tunafanya kama wakati huu sisi tuko kwenye program ya mwezi mzima tuna mazoezi. Leo umetukuta tuko wachache kwa sababu tuko na program ya waimbaji pekee, lakini tuna timu ya vyombo, tuna mazoezi ya waimbaji, tuna mazoezi ya watu wa vyombo, then tuna mazoezi ya pamoja ya jumla ambayo hayo sasa yanakuwa ni mwishoni mwa kukaribia kwenye jambo. Kwa hiyo ratiba yetu ya mazoezi kwenye mfumo huo.
Kipi kinakuja sasa?
Mbele yetu sisi tuna projects kadhaa, lakini iliyokuwa mbele tuna event inayoitwa Arab Night ambayo Arab Night hii tuliasisi mwaka jana kama nilivyokudokeza, huwa tunaalika waimbaji kutoka nje kuja kushiriki nasi ili kuweza kupata exposure, kupata experience namna ya vitu vyao wanavyovifanya na ku collaborate na sisi ili mambo yapate kwenda. Kwa hiyo tuna event siku ya Idi Pili inshallah ambayo itafanyika City Mall pale Mnazi Mmoja, na itakuwa ni kwa ajili ya sherehe za Eid, lakini yenye theme ya Arab culture, kwa maana kwamba sisi unajua tumefanya hili kwa sababu tushawahi kuwa na mashirikiano makubwa na nchi za Kiarabu, lakini pia ukiachilia mbali hilo, Waarabu washaishi sana hapa kiasi kwamba wametufanya tukawa tumeunganisha vitu. Unajua kuna watu wana makoo ya Waarabu na ni Waswahili, lakini pia mavazi tunayotumia hapa mengi ni ya Kiarabu. Majina tunayotumia hapo, ukisikia Zainab ni Waarabu, ukisikia Leila ni Waarabu, ukisikia Huraira ni Waarabu, ukisikia Said ni Waarabu. Majina yetu hapa ya Kibantu ni Mbonde. Ushanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo tunafanya hili ili kuenzi na kuwaburudisha pia watu. Kwa hiyo siku hii tutakuwa tuna nyimbo za Kiarabu, tutakuwa tuna mavazi ya maonyesho ya mavazi ya Kiarabu, lakini pia tutakuwa tuna vichekesho, yani comedy kwenye siku hii, ili pia watu wapate mtoko wa familia na jamaa zao kwenye siku za Eid inshallah.
Ratiba itakuwaje? Pengine itakuwa ni kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi na kiingilio kitakuwaje?
Ratiba yetu siku ya Idi Pili itaanza kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, na viingilio vyetu huwa tunaweka VVIPs kwa shilingi 50,000 mtu mmoja, lakini pia VIP 30,000 na kawaida shilingi 10,000. Kwenye kategori hizo ndizo watu wanaweza wakapata kadi zao.
Kama mtu pengine anataka kuwatafuta mtandaoni, labda kama kuna kitu angependa kushare na nyinyi, kama kuna kazi awape, anawapataje kwa Instagram, lakini pia kama kuna namba ya simu ipo, mnapatikana vipi?
Sisi tunapatikana kwa Instagram kwenye official page yetu ya Hurairah_classic, Huraira ya HURAIRAH _classic ya classic ya kawaida, anaweza akatupata hapo, lakini pia kupitia page zetu anaweza akatupata Peji yangu ya official_Huraira anaweza kanipata. Zainab Hamza anaweza kampata kwa Zai_Kipini akampata hapo, na wote ambao tuko hapa tuko kwa mitandao ya Instagram, tuko YouTube, tuko TikTok, mitandao yote ambao wanaweza wakatupata. Lakini pia kwa simu zetu anaweza katupigia 0716 55 65 95, 0716 55 65 95.
YouTube unaandikaje?
YouTube unaandika Huraira. Ukiandika Huraira unatupata. Ukiandika akaunti binafsi Zai Kipini unaipata na wengine, lakini pia ukiandika kwa jina la events zetu ambazo zinaitwa Baitul Halal unazipata pia. Yes.
Kwa Instagram Zai Kipini na underscore au ikoje?
Zai_Kipini.
Kwa herufi ndogo eh?
Zai herufi kubwa.
Okay.
Ya underscore Kipini. Yaani ile Z ndo kubwa alafu ya.
Kubwa, okay. Sawa. Ndugu yangu, kwa wewe upo kweli mtandaoni? Mbona kama vile wewe sio mtandao?
Instagram Lay Glasses, Lay_glasses.
Okay. Ni ya herufi ndogo, si ndio?
Elo inaanza na herufi kubwa.
Kubwa. Sawa. Tunamaliza, labda cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania, unawaambia nini labda chochote? Kuhusu kazi yenu.
Cha kuambia ni kwamba labda tunahitaji support yao, wao watu support labda kununua kama hizo kadi zetu ili waje kwenye event wahudhurie, waone tunachokifanya, tunaelimisha dini, na wengine waje kuwekeza ili na sisi tuweze kufika mbali tukamilishe malengo yetu.
Zai Kipini, wewe una yapi ya kuambia waje?
Cha kuambia kwanza, nawapenda sana, tunawapenda wote, lakini pia tunaomba support yao, wazidi kutusupport, wasikilize kazi zetu.
Okay.
Ya hivyo. Na pia event yetu inakuja mbele waje kwa wingi.
Okay.
Inshallah.
Nafikiri mimi siongezi neno, mengi umeshazungumza, kiongozi ameongea hapa, lakini pia umesikiliza kina Zai wao pia wamezungumza. Kama utapenda kuwatafuta huko Instagram wapi, nenda kaangalie YouTube kazi zao ili kuweza kuwasogeza mbele zaidi. Niite Esco na asante kwa kututazama mwanzo mpaka mwisho.
Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini wa kuzidi yako thamani, hatokei abadan. Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini, zidi yako thamani, hatokei abadan. Yako ni nani? Sijamuona ardhini, zidi yako thamani, zaidi yako ni nani? Ona ardhini, hatokea. Umejaa hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Umejawa na hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Aliye na kubwa thamani akhira na duniani ni mama ya ikhwani, weka haya akilini. Akhira na duniani ni mama ya ikhwani, oh, zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini kuzidi yako thamani, hatoki zaidi yako ni nani? Wala ardhini yako thamani, hatokei abada.